Assalamu alaikum guys, Ramadhan Karimu. Haya, leo tupikeni vitumbua va tambi. Mashallah, hivi vitumbua va tambi yani ni vitamu, yani balaa. Hii recipe nimeona kwa dadangu Jamila Kizondo, nikasema acha na mimi nijaribu. Na nilipojaribu, nimeikubali mashallah, mashallah. Full recipe hii hapa. Nimechukua maji ya nazi ya pili, nikatia hapo ndani ya pani yangu, nikayaacha yachemke, alafu nikatia sukari, sukari nimetia half cup, nikatia na iliki 1 teaspoon, nikachukua vanilla essence nikaweka pia 1 teaspoon, alafu nikachukua tambi zile za vermicelli, zile nyembamba, zile ndogo kama hivyo mnavyoziona hapa, zile ndogo, zile vidogo vidogo, nikatia hapo 500 gram mfuko ule mdogo. Nikakoroga vizuri tambi zangu. Hizi tambi hata zikitota pia hazina shida, maana tutazipika kidesign ya vitumbua. Unaacha maji yako ya pili kama vile yanavyokwenda kauka, unatia zabibu. Nimetia zabibu nyeusi, nikapima tu izito kikombe kimoja, nikaweka hapo kama mnavyoona, nikakoroga vizuri. Usiziache mpaka zikakauka kabisa, unatakikana uzitoe zikiwa bado ziko na tui tui. Yani nikachukua frying pan yangu ya vitumbua, nikaweka mafuta yangu ya halisi fry, nikawa nateka zile tambi zangu nazitia hapo katika pani yangu ya vitumbua. Haya, naendelea kuweka vishimo vote mpaka nivijaze. Haya, unageuza, ni kama vile vile unapika vitumbua. Tofauti ya hii ni tambi, vitumbua ni mchele. Haya, unageuza, mwaviona jamani, mashallah mashallah. Ongera sana dadangu Jamila Kizondo kwa hii recipe, mashallah. Vilikuwa vitamu, ndo tulifungulia navo adhana yetu, mashallah. Mwaviona, mwaviona vilivyotara dada. Haya, na nyinyi pia jaribuni, mtaweza. Mashallah, vilikuwa vizuri, tulifungua navo mwadhini kama mnavyoviona. Mafuta nimetumia ni halisi fry. Karibuni.